Urusi imesema kwamba wakati huu ina ndege zisizokuwa na rubani zenye uwezo wa hali ya juu, na hii ni kwa mujibu wa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Ndege hizo zisizokuwa na rubani sasa zina uwezo wa kufanya misheni ambazo zilikuwa zikifanywa kwa ndege kubwa pekee, ndege za makombora, Bwana Putin anasema. Ndege za kisasa ambazo hazina marubani zimebadilisha taratibu, lakini kimsingi kanuni za operesheni za kijeshi, kiongozi huyo wa Urusi amesisitiza. Amesema ndege hizo za kisasa walizozitengeneza wakati huu ni ndege ambazo zina uwezo wa kufanya misheni ambazo hata ndege zilizozoeleka za kivita haziwezi kufanya na hazina uwezo huo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema alipokutana na wanafunzi wa vyuo vikuu wanaoshughulikia teknolojia ya drone. Rais wa Urusi alisema katika mkutano huo katika viwanja vya viwanda vya Rudnevo, ambapo vyuo vilivyopo na makao yake makuu mjini Moscow vinatoa mafunzo ya kitaalamu kwa wanafunzi wanaosoma jinsi ya kuunganisha na kuendesha ndege zisizokuwa na rubani. Wanafunzi walimweleza Bwana Putin kuhusu uvumbuzi na ujuzi wao. Magari ya angani ya kisasa ambayo hayana rubani yanabadilisha taratibu, lakini kimsingi kanuni za operesheni za kijeshi, Putin alisema. Wanaweza kupata kasi kubwa, injini zao zinakuwa na nguvu sana na aina zao zinaongezeka. Wakati huu tuna teknolojia ya kisasa kabisa ya ndege ambazo bado hakuna taifa ambalo wana uwezo wa kuzitengeneza. Alisema ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa na sekta ya ulinzi ya Urusi sasa zinaweza kusafiri kwa kasi ya hadi kilomita 700 kwa lisaa. Ndege za mapigano zilikuwa na uwezo wa kufanya hapo awali haziwezi kushindana na hizi, Rais Putin alisema. Pia aliashiria uwezo wa ndege zisizokuwa na rubani kukabiliana na ndege kubwa. Ni vifaa tofauti na maisha tofauti kabisa katika anga. Inatia matumaini sana, Rais Putin alisema. Aidha, aliwashukuru wanafunzi hao kwa ujuzi wao wa teknolojia ya UAV ambayo itaokoa maisha ya watu wanaohusika na operesheni maalum huko nchini Ukraine. Ndege hizo za kisasa zilizotengenezwa huko Urusi zina uwezo wa kufanya misheni kubwa zaidi tofauti na wakati uliopita, Rais Putin alisema juu ya ndege hizo. Aidha, alifanya mkutano huo na lengo lake ilikuwa ni kujua ni namna gani wanafunzi na vyuo vinavyotengeneza ndege zisizokuwa na rubani katika kupambana na maadui zao. Anasema teknolojia ya sasa ni teknolojia ambayo inapaswa kukua kila kukicha, na uwepo wa maadui unatupa changamoto ya kukuza vipaji na udadisi zaidi, anasema Bwana Putin. Bwana Putin anasema wakati huu ndege hizo zitatumika kumaliza vita huko nchini Ukraine na ni ndege ambazo pengine hazitawashughulisha tena wanajeshi. Anasema kwamba tutawapumzisha wanajeshi wetu zaidi, tutatumia ndege hizi za kisasa kabisa ambazo zitaweza kufanya mashambulizi ambayo pengine hajawahi kushuhudiwa na maadui zetu watashangaa sana. Tutawashangaa na wenyewe wataona namna Urusi ilivyoendelea, anasema Bwana Vladimir Putin. Licha ya kupambana kwa miaka 2.5, lakini Urusi imezidi kujenga himaya yake ya kiulinzi na imezidi kuendelea katika teknolojia. Hata hivyo, inasema kwamba ushirika wake na Uchina umeiwezesha Urusi kuweza kuhimili mpaka wakati huu, lakini pia kuweza kupambana zaidi katika mapigano tofauti tofauti waliokutana nayo huko nchini Ukraine. Aidha, wakati huu mipango ni kuwaondoa kabisa wanajeshi waliopo katika mkoa wa Kursk, lakini pia na kuwaondoa wale waliopo katika mikoa mingine mipya ya Urusi ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na maeneo mengine ambayo wanayapambania. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo ni juu ya uzalishaji wa ndege za kisasa huko nchini Urusi, ambapo rais wa taifa hilo Bwana Putin anasema ndege hizi zitabadilisha mfumo wa vita kabisa, na wengi watakuja kushangaa. Ni ndege za kisasa ambazo bado hawajaanza kuzitumia na zitatumiwa wakati huu wa vita vyao huko nchini Ukraine. Nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate taarifa hizi kwa mapana. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News.